We mwenyewe Maggie ulikuwa unanijua au kuja kwangu niambie mam, kama hata naenda shule mi sioni nikirudi kama tutakuwa na Moha pamoja. So hakuna mwenye ako na uzuri hapo na mwenye ako na makosa. Nyinyi wote mko na makosa.
Acha kushinda hizo unaniambia zi make sense. Time wenye you are not around, amwezi jua chenye inakuanga ikiendelea, unaona?
So hello, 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 hello guys.
So
Welcome back to our YouTube channel. This is Moha Classic Family. Yeah, and guys, we really thank you so much. We appreciate for you being with us, for supporting us. Na for while tunaita Team Strong. May God bless you. Na hope tutaendelea salama. Yeah, so guys, we are back again here. As you can see, niko na Maggie on the left side. Kwa kamera ni on the right side, I guess. Yeah, and on the left side I have let's call her Moha's mother. And she's here at least tuweze kuelewa nini inaendelea na Maggie juu we as the young people hatuwezi ongelesha Maggie tujue really nini namkula kichwa juu I on myself I can't understand what really happened. Jana ilikuwa ni jana ama ni juzi? Ilikuwa ni juzi, si ndio Maggie? Yeah, Maggie alikuwa ametoka Mombasa and alituembarrass pale airport na we've tried our best to reach her out. At least I appreciate umejitokeza kwa kamera, at least tuweze kuelewa what really happened, what made you do whatever you did. Na mama I think aliwatch video and from there at least you can unaweza tusaidia kumwongelesha tuelewe what's the problem with her juu me personally siwezi elewa. And guys, I'm sorry for Moha. Moha couldn't be around because of the situation. Na tumuombe everything will be okay. Yeah, so I'll introduce you to the shows. Maggie, hope utaweza kujiintroduce na mom pia jiintroduce, then tuendelee.
Okay, hello guys.
You can have the mic. Ukimaliza upe mom.
Yeah, I'm Maggie.
Jiintroduce fully. Maybe kuna mtu anakuona leo for the first time. Usiogope kusema the truth. Just introduce yourself fully. Wacha watu waelewe who are you. Usiseme tu you are Maggie.
Okay, I'm Maggie. For now, I can say I'm the ex-girlfriend to Moha.
Ni hivyo?
Yeah.
You are a friend or a girlfriend to Moha. Okay, ni sawa. Let mom introduce herself. Mpe mic. Yeah.
Hello. Naweza sema mi ni mama Moha. Nilipo watch hii video iliniuma, nikataka kumeet na Maggie at least nijue the way forward because I know Moha well vizuri kabisa. Najua hii kitu inamhurt na inamkula mahali hapo. So lazima nijitokeze at least nijue the way forward ndio niende kumcomfort, nijue nitamwambia. Maggie, ningetaka kukuuliza nijue ni nini kiliendelea katikati yako na Moha.
Unajua Moha kuwa na mambo mingi, like for real. Moha amekuwa na mambo mingi. Actually tumekuwa pamoja for some years, for some months tukakuwa tunaishi pamoja, but of late last month amekuwa tu na awkward behaviors.
Najua mi kama mama yake nadhani nilikujua before uende shule, alikuintroduce kwangu na ndio maana imeniuma. Na ukiwa shule nilikuwa najua mko na Moha. Hata wakati alikuwa anakukujia airport nilikuwa najua nakukujia mkuje home. Sasa niliposikia kumeenda vibaya iliniuma kwa nilikuwa nakungoja nikitayarisha chakula ukuje tukule.
Lakini mama, si hatukuwa pamoja, tulikuwa tushaachana, ingekuwaje? Tulikuwa tayari, mimi nishamwambia mi sahii anipe break na mimi nika move on na life yangu. So yeye ndo alinifuata, mimi sikumwambia nifuate.
Ni nini?
But Maggie, ukikuja ulikuwa umemake call ukasema unakuja, and that's why tulikuja airport juu. Mi tulikuwa na Moha actually mom, na hatungekuwa malaika tujue unakuja tuland pale airport bila kujua unakuja. We had made a call. Mi tunani sielewi ni mbona make a call to Moha and then at the same time you know very well kuna mtu mwingine msha agree anakujia pale airport. Mbona unataka kuwapatanisha? Si hata ungeambia Moha ukuji like.
But mi nifanye kumwambia siku fulani nitakuja and I'll come with a flight, but si kumwambia anikujie. Unaona, there is two different things hapo.
Are you sure on that day hukumtext ukimwambia unakuja?
Nilimwambia nakuja, but sikumwambia anikujie.
Maggie, as a mother na msichana, nishaijua wakati unaambia mtu "I'm coming", anakuexpect sana na hawezi kosa kukujia. Na wakati ulimake that SMS "you are coming", there is something in you yenye ilikufanya SMS unampenda bado. So yeye alipoona SMS aliona bado mko pamoja, ndio maana alikuja.
Lakini si mum, tulikuwa tushapeana break. Mi nikamwambia kwanza kila mtu akue kivyake. For the last one month sijakuwa na yeye, tumekuwa tu kila time ni kubishana. Yeye mwenyewe I think tutamuita juu I explain chenye amekuwa akifanya, chenye kilinifanya nimwache. Ni kama hakukuelezea mama, unaona? Na Moha nikijaribu kumwambia kitu anaonanga yeye ndo ako right, mi niko wrong, unaona? That's why mi nilichoose mi ni move on na life yangu. Mi sikumwambia kama na move on niende, like mi nilitafuta place yenye niko na peace. Juu mi anipei peace.
Ni sawa, sikatai ulitafuta place iko na peace yako, but kumu SMS "Moha, I'm coming", do you know the heartbreak yenye alipata hapo kwa airport? 'Cause alijua una come, alijua una come na ulim SMS "you are coming".
But
So wakati alikukujia, hata kama mlipeana hiyo kaa kando nikae kando, kuna kitu ilikuwa bado ndani yenu, hamkuwa mmekatana kabisa, 'cause kama ungekuwa mmekatana angekukujia.
Lakini si mama, mimi nilimwambia, mimi nilifanya kumwambia nakuja, sikumwambia nikujie because sikuwa nakuja mali yako, unaona?
Yeah.
So mistake ni yake kukuja. Juu mimi nilikuwa najua nikujii because hatuongeleshana, sikuji kwake. Ingekuwa nakuja kwake ingekuwa somehow better.
Maggie, wakati mmekorofisana na Moha ukiwa shule, yeye akiwa huku, mna chattingi?
Yeye kuongea huwa ananiongelesha.
Anakuongelesha?
But ananiongelesha tu like tuongee tu kama friends, normal friends.
Vizuri ama No more friends.
Yeah.
Wakati ulim-SMS unakam, wakati ulim-SMS "Moha, I'm coming", ulikuwa unataka kumeet aje? As a friend ama as a lover?
For now we are not lovers, mom.
Yeah.
Because of the issues zenye tumekuwa nazo. Unaona? So mi nikamwambia anipe break na tukapeana break. Kila mtu choose what he needs for life. Because tumekuwa mi anaona like hatusaidiani na mi naona hatusaidiani. So mi nikaona it's better I choose for my life which I'm capable to keep of myself and I have peace of mind.
You know, you are like my daughter, na mimi ni mama, nimeona mengi. Ukiona bado umeacha mtu, umeacha mtu kabisa, umtaki, hakuna haja umwambie unakam, 'cause yeye ataku accept na atakungoja. Makosa ulifanya kubwa ni kuambia Moha you are coming. Na unajua mi Moha aliniambia kama mama yake, "Mama, unajua fulani anakaa." So si Moha peke yake uli heartbreak, uli heartbreak the family. 'Cause hata mi nilikuwa nakungoja kama my daughter na sikukuona.
Hata mimi nilikuwa pale airport.
Lakini mama, unajua sasa shida ni yeye, shida sio mimi. Juu mimi hajai nionyesha ile attention ya kuonyesha like ananitambua kama girlfriend yake, unaona?
But Maggie, niko na swali. Before utoke ukirudi shule, uliambia Moha hizi vitu zote, ulimkuta ukamwambia, "Moha, siku hizi hunipei time, Moha hii ina happen, Moha siku hizi sipati attention yako, Moha siku hizi unanikosea hapa na pale na pale"? Did you tell that to him before urudi shule?
Mi nilijaribu Mi nilijaribu kumwambia but akaona ni kama like yeye ndo ako right, me I'm wrong. Unaona? So mi nikachoose mi acha tu niende shule nikashike mambo zangu, unaona?
So what's the main issue? What's the main issue? Ni Moha akupei time ama ni nini?
Yeah, mi naweza explain Moha like ana like he doesn't have my attention. Mom, kila usiku Moha utampata kwa phone calls. Na si ati anaongea na watu wengine, wasichana kila saa. Ukimuuliza anasema ni mafans wangu, wengine ni maclients. Akitoka hapo ako kwa ma video calls. Like hata ile time ya let's have a talk for 5 minutes, hakuna, ako on calls kila saa. Akitoka hapo ameenda kushoot, time hata atakuja usiku. Nikijaribu kumwambia, why can't you change for some time, at least tukuwe na good time hapo kwa nyumba ama tutoke tu, like ananiambia, no, I'm busy. Sasa mamu, hata wewe like hata wewe unaona, mi najaribu kumcontrol, ananiambia ni kama namkalia. Mi naona ai, ah, ah.
I feel it is painful kama mzazi, but wakati hukutake wakati unikujie kama mzazi uniambie, "Mom, The way Moha ananipeleka mimi hainipeleki poa, 'cause hii kitu mimi imenipata offside, yani sielewi. Mimi nimeambiwa mgeni anakuja na alafu mnaachania airport. Unajua mzazi ni mtu wa maana sana, na every situation ikikupata better mzazi. Si uko na mama? Kitu ikikupata unaelezeanga mamako kama mzazi.
Yeah, but inategemea ni nini.
Hii situation ya Moha ilipokupata, 'cause mlikuwa mnakaa na Moha na mamako alikuwa anajua, uliongelesha mamako kama mzazi? 'Cause mimi Moha hajaniambia mmeachana.
Mi nilijaribu kumwambia mama, akasema Moha hana shida.
Mamako.
So like wako na bond ile, like hata nikimwambia kitu anaona pia mi am ni kama niko wrong, Moha ndo ako right. So me, I'm not given a room to explain myself ama nijitetee in any way. So kila saa mimi ndo niko makosa. So mi I chose mi nipende mtu mwenye mi ananipea time.
Sawa, kama mama yako hakukupea time, ulinikujia kama mama Moha kweli, ukanielezea mama Moha. Unajua mtoto yoyote, tunapolea watoto hatujui tunalea watoto wafike wakubwa wafanye nini, but unaelewa kazi ya Moha first. Kazi ya Moha ni online 24/7. Hiyo ni kazi uliingia kwa hiyo kiatu ukielewa. Moha ako online 24/7 na hiyo ndio kazi anafanya. Na ungenikujia kama mama Moha uniambie, mama, mi before niende shule naona tunapelekana na Moha vibaya. At least niingie nitoe advice kidogo kwa Moha nijue kama atanisikiza. Sasa unapo blame Moha kuna makosa na ulienda shule ukajipanga na mwenye mna graduate na yeye mkuje, unajua ulileta shida kubwa sana.
Like si nilikuwa tu nikutafute nikuambie, but nikaona kwanza wacha time nijipee time kwanza, nitulie kwanza, nifikirie what I need.
Kama ungejipea time utulie, hii situation ya Moha yenye sasa inamfanya analia anakaa kwa kitanda juu yako haingempata. Ungemwambia unakaa, wewe ungekuja tu kama Moha hajui na alafu nitafute baadaye, lakini wewe unamwambia I'm coming, Moha anakungoja surely airport, alafu unakuja na mwingine. Unaona hii kitu, hiyo kitu ni poa kweli kwako?
Lakini si mami sikumwambia nikujie. Shida ilikuwa yeye ndo alikuja. Mi sikumwambia nikujie juu alikuwa anajua tuko na issues. Mi sikujua kama yeye mwenyewe anataka kunikujia.
Lakini ukitoka shule ulimwambia I'm coming.
Ya, nifanya kumwambia nitakuja siku fulani na nitafika masaa fulani.
But sio siku Maggie ukikuja ulimwambia unakuja.
Yeah, tumekuwa tu Tumekuwa tukiongea but sikumwambia nikujie, unaona.
Hiyo siku ulifika si ulimwambia unakuja?
So mi angeniambia ananikujia ningejua ananikujia, but sasa nashtuka niko airport ndo huyu ananiambia ati nimekukujia and I'm not aware of that. Mom, so ningefanya nini?
Unajua Maggie personally hata ingekuwa Moha ingekuwa ni mimi. Unanitext uniambie JB leo masaa fulani masaa fulani nitakuwa Nairobi. Mimi mwenyewe definitely na hata si bus station ama ni wapi, ni airport. Definitely lazima tumekuja kuchukua, tumechukua Uber tukuje kukupick at least tukupeleke home ukifeel safe and sound. Si wenyewe tumekujia pale airport then embarrassment.
Sasa ni hata sasa hata tungeenda aje tukiwa na ma issues, misunderstanding kila saa, kuteteshana, hakuna peace kwa nyumba.
Like hata ungeambia Moha kama unakuja.
Sasa hata tungeenda, which happiness could be there? Nothing.
So unajua the last time before uende shule, me personally on my own nilikuwa naona you and Moha were relating well. Mi sikuiona place mko na issues, sijui mali issues zilitokea personally.
Okay, JB, you know what? Like some things in relationship, you don't have to expose everything. Me, I just kept for myself. Like msione ni kama like tumekuwa na madrama, but time wenye you are not around, hamwezi jua chenye inakuanga ikiendelea, unaona. So mngekuwa hapo singeshinda ati tukikorofishana mkiwa hapo ama nini, all that stuff. So but mi niliona it's better I keep for my relationship private. Juu mi tayari nilikuwa nishamwambia mi sitaki public life, unaona.
Maggie as my daughter, we ni kama mtoto wangu venye Moha ni mtoto wangu. Mi kwa advice yangu nishaikuwa msichana kama wewe once upon a time. Na hiyo situation inapatanga wasichana sana. But hii situation ina making vijana ku heartbreak mpaka wanakuwa joka kwa wasichana. 'Cause yeye roho yake alikuwa amekupea na alikuwa amekupenda sana na alikuwa na marriage 'cause mlikuwa mnakaa pamoja na bado anakuexpect ukirudi muendelee kukaa, na alikuwa amekushow kwa wazazi kama bibi, so haukuwa demu yake, ulikuwa kama bibi yake. Na wakati ulikuwa kama bibi yake, haukuwa dem. Wakati makosa ilikupata, At least unge make kikao na wazazi uambie, sisi sasa mahali imefika, naona mi na Moha hatuna njia yenye tunaweza enda.
But mama, Moha hatakangi kusikiza mtu. Mimi nikimwambia kitu ako tu zile za "Ah, we acha kushinda hizo unaniambia zi make sense."
Si ndio mama anakuambia wakati uliambia Moha na kusikiza, si ungemapproach yeye personally?
Sasa ningefanya nini?
Mwambie iko hivi na hivi na hivi.
Unajua Moha atakosa kukusikiza.
Okay, I was planning to, si ati sikuwa nimeplan, but nilikuwa nimejipea time kwanza ni choose what I need.
Then why make decisions kwa huku wewe?
Moha anaweza kataa kukusikiza, but hawezi kataa kusikiza mamake mzazi. Sisi kama wazazi, hata saa hii mahali yako anajua nitamuuliza, mwanamke ulinionyesha ni mmoja na naitwa Maggie, sitaki mwingine kwangu, na ushajipanga. Unaona Moha atafeel aje?
Sawa ma'am, si ati I'm sorry, but I don't know kama nafaa nikuwe sorry or juu makosa si yangu. Mi sioni makosa yangu hapo.
Sijakuwekea makosa sana. Nyinyi wote mko na makosa kwa wakati mlikosana, Moha kutake time anikalize kama mzazi aniambie, "Mam, Maggie tumepelekana hivi na hivi." We mwenyewe Maggie ulikuwa unanijua au kuja kwangu niambie, "Mam, kama hata naenda shule, mi sioni nikirudi kama tutakuwa na Moha pamoja." So hakuna mwenye ako na uzuri hapo na mwenye ako na makosa. Nyinyi wote mko na makosa. 'Cause nyinyi wote, we na Moha, kubali we na Moha, kila mtu ako na makosa yake. 'Cause wakati mlianza shida kwa nyumba, mi sikujua kama mzazi. Wakati mlianza masimu kukorofishana, mama yako ama mimi sikujua. Najua wazazi, sisi tumeona mengi kuwaliko. Na Maggie, kubali, huku nje vijana ni wengi sana watakupenda. Kwa umesoma, umegraduate, utapata kazi. Lakini mwanaume wa kukuweka kwa nyumba ni wachache. Wengi wako sana. Hata mwana una wasichana wengi au wenye anachat na wao ni wengi sana. Atachat na wao sana au wenye walikufanya utoroke.
Lakini sometimes anaonanga wao ndio important kuniliko. So
Hakuwaona wao ndio important cause mimi hajanionyesha mwingine, alinionyesha Maggie, hajanionyesha mwingine. But in this life kupata a true man ni mmoja kwa mia. Wengi ni majoka tu, watakuenjoy, mwisho wakuache kwa uwanja. Na I think hiyo ndio time utatafuta Moha. Sahii Moha ako heartbreak, analia kwa nyumba, but itafika time umtafute. Unapata Moha atapatikana kweli?
Mom, hiyo ndio shida, mimi sijui sasa. Hiyo ndio shida.
Wakati mlianza na Moha mlikuwa mnapendana
Yeah.
vizuri kabisa?
Yeah, but of late sasa ameanza kuchange since tuachane, now it's one month plus.
One month.
Yeah, so
Only 30 days plus, haijafika 40 days, only 30 days, ndio? Unajua malaika umepata, si mnapendana?
Me for now, mom, I think I'm the one to choose who to love.
I know you are the one, lakini si mwenye mmepatana mmependana sana kuliko Moha.
Sasa hata sitasema juu sasa juu jana hata mwenye alikuwa amenikuja tayari sasa hata nilikuwa nimekuja ku visit huku sasa ni spend kwake, so now I could not hata si kulala huko juu alinifukuza, reason being more vitu zenye alileta, unaona.
But mlikuwa mnapendana. Maybe before hii kitu happen, mlikuwa mnapendana.
No, si hatukuwa tunapendana, we are just friends, unaona. Ile tu tunajua na mimi na wewe we are just friends.
But si jana nilikuwa nakuona nakuita babe, mara amekulipia rent, amekulipia flight.
Mi time tulikuwa na issues, time yenye
Na ulikuwa unaenda kuspend kwake the night.